Sixi Dela, Sixi Dela, Sixi Dela, Sixi Dela, oh, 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 Sixi Dela, oh, oh, Sixi Dela, Sixi Dela wamewaona wakipita kitaa, Sixi Dela umewaona.
Mjukuu wangu si nilimwacha hapa, kaenda wapi tena? Wa Mwantumu! Mwantumu!
Meradiri ahahe, minaomba we kwangu pote,
Ulikuwa wapi mjukuu wangu?
Kwa nyuma nacheza.
Ulikuwa unacheza? Ah. Haya.
basi moyo koma, uzuie sukuma damu si mingine, usiwaze ya wengine, yamepita bana na vingine. Ah, jamani moyo wangu da
Sufuria zangu hapa zilivyo nyingi. Zimeenda wapi? Eh? Wa Mwantumu! Mwantumu!
pote, sitaki kukuwaza kokote.
Sufuria zangu achukua nani hapa?
Mama amechukua na kaniambia nisikwambie.
Yaani mama yako ndo kachukua sufuria zangu, si ndio? Kaondoka nazo. Alafu kasema usiseme. Yaani mtoto huyo ananitafuta huyu. Yaani amechukua sufuria zangu ameondoka nazo. Alafu mama yako kakwambia usiseme. Sasa nitamuonesha. Si atakuja hapa. Ni kwake atarudi. Atanijua mimi nani.
Maumivu, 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 maumivu. Meradiri ahahe, minaomba we kwangu pote.
Odi. Mama J.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Mama J, mimi nimekuja nina shida.
Una shida gani?
Hivyo viatu ni vyangu, kaka Diki kaniibia.
Kweli ni vyako, sasa siwezi kukataa. Kwa sababu yule Diki mimi namjua tabia zake. Ila hivi viatu mimi kaniuzia, hajanipa viatu vya bure.
Kakuuzia?
Kaniuzia ndio.
Shilingi ngapi kakuuzia?
Shilingi 5,000 tu ndo kaniuzia.
5,000.
5,000.
Mimi nina 3,000 maana nina safari na hivi viatu ndio nataka nivae.
Sawa, mimi nitakupa kwa sababu wewe ni dada yake Diki, nitakupa hiyo viatu, unipe hiyo 3,000. Hiyo 2,000 nyingine nitamfuata mwenyewe huko, atakwenda kunipa hela yangu. Viatu hivi hapa, nipe hiyo pesa.
Sawa. Ngoja nikupe 3,000. Asante.
Yaani kwa Diki huyu.
Mimi na yetu tunaenda kumalizana nyumbani.
Kama kweli sijafanya kazi ya huko, mimi sifanyi kazi ya huko wala kutumikia kanisa babu. Viatu nipata faida. 2,000 ndio nilonunua, faida 1,000 hii hapa. Sina kazi ya ujinga mimi. Lakini huu wizi jamani, utakuja kunipeleka mimi polisi siku moja niachage.
Ona mie kanitelekeza hadharani kisa yule ameniacha moyo wangu unateseka, eti kisa yule.
Wallahi. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hey, pole.
Asante. Habari za kutwa?
Alhamdulillah. Zako kwako.
Huko salama.
Ai, leo umekaa mume wangu. Jamani, nzuri la asili nikasema basi unaswali na magharibi.
Mke wangu we. Vya bure ya ghali. Si unajua tena kuna inabidi tufuate utaratibu watu.
Ila alhamdulillah si haba.
Mashallah tumepata riziki.
Mzigo wa kutosha kabisa. Basi ngoja kuandalia riziki.
Mimi nilikuwa nataka nipite huko msalani kwanza. Niende mali watu, kishamaliza huko sasa ndo nikae nile.
Ah, unataka kwenda mali watu? Haya basi ngoja nikufanyie utaratibu.
Fanya haraka bwana, maana nimeshikwa.
Haya inshallah.
Ona mie kanitelekeza hadharani kisa yule. Ameniacha moyo wangu unateseka eti kisa yule. Sami nitaenda wapi mimi na maumivu nalia, nimebaki mwenyewe,
Mume wangu.
naumia.
Naam.
Tayari nishakuandalia.
Moyo uzuie sukuma damu si mingine, usiwaze ya wengine yamepita bana.
Haya, naja.
Mayasa mwanangu, utakuja kuniua na presha wewe. Kama na sumaku hivi kavichukua saa ngapi hivi viatu?
Sasa ulikuwa unamtetea mwanao.
Umevipata wapi?
Nilipate wapi? Kaenda kumuuzia Mama Jai kule tena kwa shilingi 5,000. Hivyo nimelialia tu pale ndo kaniona huruma kwa 3,000. Kunipa hivyo viatu.
Mtoto jamani, ningekuwa na dawa ya kumpa ache wizi, ona ningemfanyia mwanangu. Nani? Kenda kuchukua viatu, kenda kuuza huko. Huyu mtoto wa kiume ndiye yeye peke yake. Alafu ndo anakuwa hivi mie jamani. Ah, balaa gani hili?
Jamani moyo wangu da, hakuna wa kunipa dawa wala pole moyo Maumivu, maumivu, maumivu.
Ah, Bimoshi. Karibu. Karibu sana.
Sasa hivi.
Salama, karibu.
Nimemkuta dada.
Ah, Mama Karimu alikuwepo, alikaa basi sasa hivi tulikaa wote lakini ametoka. Karibu kae.
Meradiri ahahe, minaomba we kwangu pote, sitaki kukuwaza kokote, moyo wangu umeumiza.
Karibu Bimoshi.
Asante baba, Mungu asumbua mimi.
Naona leo umemaliza biashara mapema Bimoshi.
Baba, kilichonileta hapa na miguu yangu yote inaniuma. Mwanao kaja kwenye biashara yangu kutia fujo.
Karimu huyo?
Hapana.
Kumbe nani?
Mtoto wa kike. Hawa. Katia fujo sana baba, nimetukanwa matusi. Kanivua nguo zote. Lakini yote yale matusi nimekubali nayo. Hanipi kidonda. Kitu kimoja, kachukua ile michanga kaenda kumwaga kwenye biashara yangu. Kanimwagia kwenye biashara yangu.
Astaghfirullah.
Hata sasa hivi la kufanya sina. Sina chochote mimi. Na mimi ndio biashara nategemea. Sielewi nitakimbilia wapi. Hata kesho nitaikuwa na nini, msingi sina. Sina hata kidogo mimi. Tafanya nini mtoto kanifanya hivi? Nikasema hebu niende kwa baba nikaongee naye. Babangu ndo haya alionikuta mwenzio. Sina raha kwa kweli, amenishinda mtoto.
Na maumivu nalia, nimebaki mwenyewe, naumia. Basi moyo koma, uzuie sukuma damu si mingine, usiwaze ya wengine yamepita bana na vingine.
Bimoshi, naomba tusamehe sana. Kwanza nakupa pole, lakini pili tusamehe sana mimi na mke wangu, sababu sisi ndio tuliwazaa watoto au tuliomzaa huyu Hawa. Kwani hiyo miogo aloitia mchanga inaweza kufikia gharama gani?
Nimekaa na mjukuu wangu tumehesabu pale 6,000 imepotea. Kesho nitainukia nini? Kesho nafanya biashara gani mimi? Kutukana mtukana, biashara imemwaga michanga mimi.
Wote maskini huu. Ningekuwa kama na wenzangu niko tajiri, isingenitokea hivi mimi.
Bi Moshi,
Isingenitokea hivi kwa kweli.
usiseme
Wenzangu wote sio hivyo. Kajua kabisa hili lizee hili linaumwa pale, kanimwagie mchanga kwenye biashara yake. Tuone anafanya nini. Nashukuru mimi lakini
sasa mimi naomba uchukue hii hela ili kesho uingie tena sokoni.
Mungu wangu, sikutegemea. Asante baba, nashukuru, lakini chenji atakuletea mjukuu wangu.
Usijali Bi Moshi, usimsumbue Moshi kuja kurudisha change. Hiyo iliyobaki hiyo basi utafanyia mambo mengine.
Nashukuru.
Maumivu, maumivu, maumivu. Mera dili ahahe, minaomba we kwangu upote, sitaki kukuwaza kokote, moyo wangu umeumiza niogope, niki jamani, moyo wangu da, hakuna wa kunipa dawa wala pole.
Wale mademu wako wapi mpaka sasa hivi hawajafika? Mbona wanatuchelewesha sisi? Tangia sijui saa ngapi tumekaa hapa tunajicholesha.
Siwapigie.
Nimewapigia sana hapokei simu. Mimi nifanyeje?
Basi ngoja nimjaribu Maigizo labda atapokea.
Pigie bwana wewe Maigizo wako, shachoka.
Halo. Uko wapi Wizo? Anasema anakuja.
Anakuja muda wote, uko wapi bwana? Atuchelewesha sisi hapa.
Kama chula vile.
Napiga piga simu, kaa pia mnanidai. Niko nyuma tu hapo, simu simu simu. Haya, nishafika semeni.
Mwana mwenyewe anakuonga buku na kung'ang'ania ng'ang'ania. Mshamba ni.
Niacha kunifurahisha. Yaani mimi nimng'ang'anie yule kila ananihonga buku. Mimi sio mwanafunzi bwana. Sema tu nilikuwa na mishemishe zangu nimechelewa.
Hapo kwanza mchezo.
Unajua nini Konde mwanangu? Yaani wale mademu wametuletea zeshen, yani mwanangu alivyoleta zeshen tu mimi nikaamua tu bora nizuke zangu homu yani.
Mwanangu. Usimfukuzwe wewe na mdingi wako pamoja na dadako.
Ni kweli tumefukuzwa, lakini sometime moja unajua mwanangu nikitoka hapa naenda pale mjingi hayupo nini mimi nazama. Ila nikimkutaga yupo ndo zeshen nyingi mwanangu, si unajua?
Kwa mwanangu haya maisha noma. Yaani hadi wazazi wanatukataa.
Huyo mwenzio yuko wapi?
Oya, mimi nilipita zangu hivi dago. Afu tusiulizane maswali kama hayo, kila mtu ana miguu yake. Sijui umenielewa?
Jamani, alishakuwa tete. Hapa cha msingi na feji tufanye tu maarifa, tusije tukazalilika bure. He.
Wewe unataka kuchekesha umati. Haya maarifa gani unataka kuyafanya?
Kakabe au tuanze Kimboka?
Kimboka kutake na
Huko kuna ushindani sio poa. Utaweza kununua vipodozi na viwavi.
Hapa la msingi na mfereji. Hapa akipita mwanaume yoyote tumsimamishe, tumuombe hela kula. Na akikataa tunaambia mmoja wetu kati yetu sisi aondoke naye, atupe sisi hela kula.
Na asipofanya yote haya tunafanyaje?
Tunamjazia watu, tunaambia alikuwa anataka kumbaka shoga yetu.
Kisha kulamba.
Bibi mkubwa wangu ananikubali kinoma. Yaani leo penyewe naingia pale tu nikakutana na msosi wa kutosha, nikaanza kukinda. Nikakinda, mara nasikia sauti naye mdingi anarudi kutoka masjid. Ah, mwanangu itabidi pale nawe chap chap, si unajua zile. Nikachomoka, japokuwa msosi wenyewe bado nilikuwa na utamani mwanangu, Konde sio poa.
Yaani mwanangu bora wewe damu yangu mwanangu. Mimi mwenzako hata nzama sijapata. Alafu kikubwa zaidi wale mademu ndio walipotezea kabisa ramani, hata kubeti sijabeti.
Sio poa.
Yaani mwanangu leo ninavyokuambia, akipita mjinga yoyote yule mimi naishi naye.
Sema Konde nini maisha? Nikwambie kitu kimoja mwanangu, mazingira ya kukaba sio mazingira kwamba unakabakaba tu unakurupuka.
Wanatokea raia wenye hasira kali mwanangu, tu wanakukinda afu tunakukosa. Mimi maskani nakuwa nakuja na nani konde mwenyewe unajua wewe mwanangu. Angalia mwanangu.
Sasa mwanangu utafanya kabisa mwanangu nifosia hata mjelo mwanangu nikaishi.
Sema sio kesi wewe mwanangu, kuna kijoka hapo utaruka nacho au vipi?
Baridi mwanangu.
Utaanza nacho mwanangu hata kesho ile.
Mimi sina kukubali mwanangu.
Wewe mwanangu katika wanangu wewe mwana.
Ona mie kanitelekeza hadharani kisa yule ameniacha moyo wangu una.
Oe, Mungu ametuona. Mambo.
Poa. Mbona mmeniwekea kizuizi?
Kizuizi nakijua hiyo.
Bro, kusoma hujui hata picha uone.
Warembo wazuri tumekuzunguka hapa. Bado unasema kuwa tumekuwekea kizuizi?
Oya brother. Twende na muda kama tulivyo hivi. Pita na huyu mmoja kulala naye leo.
Sikilizeni. Mimi hivi sio vitu vyangu kabisa. Naomba niende nikapumzike.
Sawa. Kama wewe ni askofu, mpango wako. Sisi hapa tunachohitaji tuzingatie tu afu.
Maumivu, maumivu.
Unataka shilingi ngapi?
Yoyote unaona inatutosha inalingana na thamani yetu.
Ya, sikio langu linaniuma. Sikilizeni niwaambie. Hii hela nawapa bukubuku wote. Hela inayobaki naenda kuweka kama akiba.
Acha hizo mdogo wangu, hizo dhuluma.
Sasa mmeomba hela nimewapa, bado chakula changu tena.
Kelele.
Jamani sikilizeni, mimi sijala hapa toka asubuhi.
Oya oya.
Changamka.
Pita hivi babu, unashangaa nini? Changamshisha basi au?
Kimbia.
Jamani. Sawa. Oh, sina wakunipa.
Basikieni. Tunae nyumbani hizi chips ya mli, kila mmoja hapa anampa bukubuku yake.
Chizi yako. Hizo dhuluma. Mimi siendi.
Safari haikosi mkubwa. Twendeni nyumbani.
Hata kama.
Oa, twendeni nyumbani. Mnaenda mwendi.
Hatuendi.
Six Dela, Six Dela, Six Dela, Six Dela, oh, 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 Six Dela, oh, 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 Six Dela, Six Dela umewaona wakipita kitaa. Six Dela umewaona wakipita kitaa. Visa vitimbwili timbwili kwa sana.
Huko unauza baga huko mapiza manini, sungetangaza mtaa mzima huko matarumbeta, ukachukua na madj kabisa. Hii miogo hii. Wewe bibi kichaa nini wewe?
Kwa majina naitwa Sheha Saidi Mselen, ni mwanafamilia wa World Film. Nimecheza tamthilia ya Six Dera nikiwa na uhusika wa Zai, mabinti walioshindikana mtaani. Tamthilia inayohusu maisha ya uswahilini kiujumla, maudhui yake na dhamira kuu ya mule ni masuala ya uswahilini. Ndio maisha ambayo tunayaishi na maisha ambayo kila mmoja ameyapitia baadhi yetu. Kwa mashabiki zetu tunaomba mtupe sapoti kwa kushare linki, kwa kuingia YouTube, kusubscribe chaneli ya SAVEY TV na kucomment, kulike pia, kwani sapoti yenu ndio nguvu yetu sisi. Msiogope kucomment chochote kile, kiwe kizuri kiwe kibaya, sisi tutapokea. Mtuelekeze wapi tuongeze, wapi tupunguze. Pia tunapokea ushauri wenu.
Changamoto iliyopo katika kundi letu sisi bado dogo, bado changa. Changamoto iliyopo, hatuna wadhamini. Kwa hiyo ndugu unayetazama, kama utavutiwa na vitu vyetu tunavyovifanya, tunaomba utushike mkono uweze kutupushi na sisi tuwe miongoni wa wale. Asante. Yote na yote, usisahau kusubscribe chaneli yetu ya SAVEY TV. Usisahau kulike, usisahau kucomment. Asanteni.
Umbutu mbutue nani? Tutakupiga kama mwizi au nabisha. Shoga zangu tumuoneshe.
Kwa majina naitwa Dalti Malik Rashid. Nimecheza kwenye tamthilia ya Six Dera ambao unajulikana kama Hawa, na pia tunapenda kuwashukuru sana ndugu zetu, mashabiki zetu ambao mnatuangalia katika tamthilia zetu. Umo pia yani kwenye hiyo tamthilia nilivyocheza kama Hawa, naona imenifaa kwa sababu kila kitu nakiweza, naendana nacho. Na pia tuna changamoto nyingi, lakini kuna changamoto hizo ambazo pia zinaweza kujielezea, kama vile mtu kwenu, kwa sababu nakaa na mama yangu, kwenu umepigiwa simu, rudi, unarudi saa ngapi, mbona unachelewa nini, lakini yote ni changamoto kwa sababu kila mtu kutafuta riziki popote tulipo. Mashabiki zetu tunapenda sana kuwaomba mlike, mcomment, pia msubscribe kwenye channel yetu ya SAVEY TV ambayo inapatikana YouTube. Na pia tunaomba changamoto yote itakayojitokeza mtuvumilie, kwa sababu pia sisi ni binadamu wote tunatafuta, kutafuta ni popote. Kwa hiyo tunaomba sana ni mtuvumilie. Chochote unachotakiwa, yani unachojisikia kucomment, kufanya nini, we fanya tu, kwa sababu kila mnavyofanya na sisi huko ndo tunazidi kupanda juu. Asanteni kwa hilo, tunawapenda sana mashabiki zetu, tunawapenda tena, tunawapenda sana sana sana. Kwenye sini nimezipenda zote, lakini kuna sini moja ambayo imenivutia zaidi, sehemu ya yule mbibi nilivyomtilia mchanga. Ile ndo nimeipenda. Tena nimeipenda sana kwa sababu nishazoea, yani ndo tulivyo hivyo Uswahilini, ni maisha ya Uswahilini. Ndo tulivyo hivyo, changamoto lazima zitokee, na ndio maana kwa tunaigiza kwenye tamthilia yetu.
Bibi, mbona unalia? We bibi, mbona unalia?
Kwa majina naitwa Elizabeth Edison. Mimi ni mwanafamilia wa Six Dera na kwenye movie na kwenye tamthilia ya Six Dera nimecheza kama Moshi, mjukuu wa Bi Moshi. Kiukweli hamna changamoto ambayo nimeipitia, lakini kiujumla hii tamthilia tunayoicheza ni tamthilia inahusu mambo ya Uswahilini na ni tamthilia ambayo inafundisha pia. Kwa hiyo ni nzuri kwa kuangalia, sio kwa wakubwa, sio kwa watoto. Katika sini ambayo mimi nimeipenda Six Dera ni pale ambapo yule mdada Zai alipoenda kumdai bwana wake hela na akapewa buku. Baada ya kupewa buku, kuna mkaka pale muuni mmoja akamwonyeshea dharau. Baada ya hapo Six Dera akachukua maamuzi ya kuwarushia jiwe na wale wauni kukimbia. Hiyo ndio sini ambayo nimeipenda na imenifurahisha sana. Sisi kwenye kundi letu tunachohitaji zaidi jamani, tunahitaji cha kwanza nidhamu. Nidhamu ndio iwe kipaumbele katika kundi letu, maana bila nidhamu kundi haliendi. Tunahitaji nidhamu. Vile vile tunahitaji wasanii wawe wengi, lakini wasanii waliokuwa serious ambao wapo tayari kwenye kazi yetu, wapo tayari kutusupport kwenye kazi yetu. Vile vile tunahitaji vitu vidogo vidogo kama labda kamera nini vingine vingine vya kututia support. Jamani, mashabiki zetu, kwa support yenu tunaomba mshare, msubscribe, mcomment na mlike pia kwenye channel ya SAVEY TV. Asanteni sana, tunawapenda.